Aliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbulie ndani yake. Bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Shalom, shalom, karibu katika kipindi kizuri. Ni Jumapili tena. Ni muda mfupi tumetoka kusherekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mfalme wa dunia yote, na ndio maana unaona wakati wa Christmas ulimwengu wote unashukuru Mungu na kushangilia kuzaliwa kwa mtu wa ajabu, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye mamlaka, mtu aliyeruhusu mimi na wewe tuwe hai. Anaitwa Yesu Kristo. Tukisoma maandiko katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 21, anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu Kristo, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wote na dhambi zao. Tumetoka kusherehekea kifo cha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nina uhakika Yesu Kristo amezaliwa ndani ya moyo wako, na kama bado hajazaliwa, jua unamuhitaji. Nina uhakika Krismasi hii iliyopita imerejesha umoja, imerejesha amani, imerejesha kibali na itasababisha kuwa na nguvu zinazoleta matokeo ya kipekee. Na kwa Krismasi hii nataka nikukumbushe ya kwamba Mungu anataka usiwe na roho ya hofu na ya uoga tena. Wakati Bikira Mariamu anaenda kupewa habari za kuzaa mtoto kwa njia ya Roho Mtakatifu, tunaona Yusufu mume wake alikuwa na mashaka kwamba inawezekanaje. Krismasi hii ikuonyeshe ya kwamba kicheko, furaha, namna ulivyokula na kunywa, namna ulivyosafiri ukaenda holiday, ya kwamba hiyo furaha ninakuombea iendelee hivyo hivyo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Krismasi hii ikusaidie kutambua ukuu wa Yesu, nguvu ya Yesu, na umkubali aweke makao ndani ya moyo wako. Ni lazima uzitegemee nguvu za Mungu. Ukuhani wako, Krismasi hii ikusaidie kujitakasa. Krismasi hii ikusaidie kutokulala tena usingizi. Yesu Kristo ambaye amezaliwa ndani ya moyo wako, ambaye amekuwezesha kusafiri na kukutana na familia yako, ambaye amekuwezesha kuona hakika amezaliwa, ikusaidie kutamani wokovu, ikusaidie kutamani kumtii Mungu, ikusaidie kutamani kuwasaidia wajane na yatima. Krismasi hii ikusaidie kulinda ukatili na unyanyasaji wa watoto. Wako watoto wengi wanalawitiwa, wanauawa kwa sababu ya imani za kishirikina. Krismasi hii ikukumbushe kuzaliwa kwa Yesu ni kutimiza majukumu yako katika familia, katika ofisi na hata kwa kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona alipozaliwa watu wengi walipeleka zawadi, na najua mmetoka kupeana zawadi, hata sasa hujazifungua. Basi hiyo utamaduni wa zawadi uwe sehemu ya maisha yako. Tafuta fedha, tafuta vyakula, tafuta mavazi, peleka kwa wahitaji, peleka hospitali, watie moyo wale wote ambao hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Herode alitafuta kumuua mtoto Yesu. Ninaomba Krismasi hii yeyote anayetafuta kukuua wewe asifanikiwe katika jina la Yesu. Krismasi hii itukumbushe na ituonyeshe ya kwamba tunatakiwa kumwamini Yesu Kristo ambaye ndiyo dunia nzima imetoka kumsherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Krismasi hii, namna ambavyo mamajusi walienda wakamsujudia Mwokozi, watu wakusujudie wewe na sio wewe umsujudie shetani. Bwana Yesu asifiwe. Krismasi hii ambayo tumetoka kusherehekea, Ninaomba huyu Yesu aliye ambaye umetoka kula na kunywa kwa ajili yake azaliwe moyoni mwako. Anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Biblia inasema Nabii Isaya anatabiri, tazama atazaliwa mtu, mtoto ambaye ataitwa Yesu Kristo. Yeye peke yake ndio anayeweza kuokoa wanadamu na dhambi zao. Huwezi kuokolewa na dini, unaweza kuokolewa tu kwa kuliamini jina lake. Anasema yeye ni mshauri wa ajabu. Umeshauriwa na wanadamu inatosha, hawajakufikisha popote. Tafute Yesu ambaye ni mshauri wa ajabu. Alafu anasema uweza wa kifalme utakuwa mabegani pake. Uko ufalme ndani ya Yesu Kristo, sio ndani ya dunia wala sio ndani ya dini. Wokovu ni halisi na wokovu ni sasa. Anapotangaza kuzaliwa kwake, Mungu anataka azaliwe mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Krismasi hii ikukumbushe kumtegemea Mungu. Krismasi hii ikukumbushe kupatana na watu. Kuna watu ulikuwa uzungumzi nao na kuombea neema ya wao kukusamehe na wewe kuwasamehe. Krismasi hii ilete umoja katika familia zetu, katika makanisa yetu. Krismasi hii ikupe nguvu ya kutoa zaidi, kama ambavyo wasoma nyota walienda kumwabudu na kumsujudia Bwana Yesu. Ninaomba iwe tabia yako. Ninaomba mwakani majira kama haya utakapoenda kusherehekea Christmas, Mungu akubariki zaidi, Mungu akupe vitu zaidi vya kutoa kwa ajili ya kazi yake, vya kumwendea Yesu ambaye ni Masihi, ambaye ni mkombozi, ambaye watu wote wanasherehekea kuzaliwa kwake. Ni happy birthday Jesus, mtu wa ajabu. Na ninakuombea azaliwe ndani ya moyo wako. Usiishi tu kupamba nyumba. Nataka Krismasi hii ikukumbushe kupamba moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Urudishe mahusiano yako na Mungu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Hata kama mahusiano yako na Mungu, magonjwa yaliharibu maisha yako, aibu ilitembelea katika maisha yako, namna ambavyo Bikira Mariamu hakuaibishwa, Yesu Kristo akapata mahali pa kuzaliwa. Ninaomba vitu vikazaliwe katika maisha yako na aibu isiwe sehemu ya maisha yako. Nina uhakika nimesema na wewe kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye hivi punde umetoka kusherekea habari zake. Ninakuombea ulinzi, ninakuombea uzima, ninakuombea azaliwe katika maisha yako. Pokea hiyo neema. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.